Tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutuamsha salama na kuendelea na majukumu yetu. Ni King of Tree Tanzania, mfalume wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizard. Leo nimekuja tena katika somo ambalo la kupatanisha wale waliogombana. Dawa ya kupatanisha wale waliogombana, iwe mume, mke, rafiki, ndugu, bosi na kadhalika. Hii hata kama wao wamegombana miaka mingi iliyopita, ukitengeneza basi watapatana na wataelewana. Ni follow Instagram kama Kapilima Wizard, Twitter kule kama Kapilima Wizard, Instagram ni follow kama Khalid Kapilima au Dr. Kapilima, Facebook nitafute kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini maarifa yangu pia unaweza kanitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa mitishamba. Imo, Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Pia kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Gongo la Mboto Shwalami kunakopatikana ofisi zetu ziliko, lakini Gongo la Mboto mwisho pale ndiko duka letu la dawa za asili liliko. Karibu na Thomas High School takuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Lakini ukiwa mkoani au nje ya nchi unahitaji dawa zetu, huduma zetu zitakufikia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi tega sikio unisikilize, ni dawa gani ambayo unaweza kuchanganya ili uweze kutengeneza dawa ya kupatanisha. Dawa yetu ya kwanza kabisa inaitwa mpatanishi. Huyu lazima aingie katika kiungo, mpatanishi. Dawa yetu ya pili ni mcheka, lazima aingie kwenye kiungo ili kumfanya acheke. Dawa yetu ya tatu ni mlipu. Dawa yetu ya tatu ni mlipu. Lakini dawa yetu ya nne ni kananamba. Dawa yetu ya tano ambayo inaingia hapo itinginya. Dawa yetu ya sita ni kasela ya bara. Dawa yetu ya saba unaweka ufunguo. Dawa yetu ya nane hapo tutaweka baruti. Baruti hii kawaida. Dawa yetu ya tisa hapo lazima tuweke mvumo. Dawa yetu ya 10 ni mwaraka. Dawa yetu ya 11 na ndiyo ya mwisho kabisa, ya 11 na ndiyo ya mwisho kabisa inaitwa ndaja. Dawa hizi ukizichanganya zote kwa pamoja na ukaziombea ukazibariki kwa maneno ya kimatambiko, tambikia kikwenu unavyotambikia, basi utakuwa unachoma asubuhi na jioni katika moto, huku ukinuia yale unayokusudia kuyanuia na yale unayotaka. Unataja jina la mtu ambao unataka upatane naye na jina lako, huku ukisema Mwenyezi Mungu, basi tuunganishe mioyo ya fulani bin fulani na mimi fulani bin fulani, tupendane, tueleane, tushirikiane kwa kila jambo mtakaloliongea, mtakalolisema, basi awe analisikia na kulitekeleza. Fanya hivi kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakujalia na atakusaidia na jambo lako litakuwa safi kabisa. Endapo unasumbuliwa na matatizo ya PID, kwa wale watoto wa kike, uchafu unatoka ukeni, unapofanya tendo la ndoa unapata maumivu, unaumwa tumbo katika kitofu, lakini mgongo, kiuno, najisikia kichefuchefu, najisikia kama vile mwenye mimba lakini mimba una, basi dawa ipo na utakwenda kupona kabisa. Lakini unatoa harufu mbaya ukeni, unatoa uchafu ukeni mweupe mweupe na majimaji, dawa ipo. Ukikaa unajamba kwa kupitia huke, dawa ipo. Lakini huke uliolegea, uliokosa misuli, uliokosa nguvu, dawa ipo. Matatizo vidonda vya tumbo, dawa ipo. Miguu kuvimba, miguu kuwaka moto, miguu kuuma, magoti kuuma, dawa ipo. Lakini mwenye matatizo ya kisukari, damu kupungua pungua kila mara, Dawa ipo. Wewe ambaye umerogwa, hupati kazi, biashara zako zimegoma, dawa ipo. Lakini kusafisha nyota, kuipa nyota nguvu, pia dawa ipo. Kwa wale mnaosumbuliwa na macho, kifua, dawa zipo. Migongo, kiuno, dawa zipo. Matatizo ya nguvu za kiume, uume uliolegea, uume uliokosa nguvu, kuwahi kufika kileleni, dawa zipo. Matatizo ya ndoa, lakini biashara, kinga na kadhalika, dawa hizo zipo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.